Wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu Machinga nchini Tanzania wametoa tamko la kutofanya biashara zao Oktoba 28 kwa lengo la kwenda kupiga kura na kumchagua Magufuli.
Tamko letu sisi wajasiriamali wa machinga wote nchi nzima, tarehe 28 kuanzia leo tarehe 26 tutafute fedha ili tarehe 28 wa machinga wote tusifungue biashara, twende tukapige kura kuhakikisha Mheshimiwa Rais anapata kura za kutosha. Kwa hiyo ni waombe, na hili ni tamko la wamachinga wote nchi nzima.
Akizungumza na waandishi wa habari Oktoba 28 mkoani Dar es Salaam, makamu mwenyekiti wa Machinga nchini Steven Usinde amesema wameamua kwenda kumpigia Magufuli kwa nia ya kurudisha fadhila kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kuwatengenezea vitambulisho vya biashara zao.
Serikali ya awamu ya tano imetufanyia mambo makubwa. Kiukweli hatutoacha kusema kweli kwamba tunaiunga mkono kama wamachinga serikali ya awamu ya tano, maana yake kiujumla tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Tunayasema haya kwa dhati kabisa kwa sababu haya tunayoyazungumza yameonekana. Wamachinga sisi tumepewa vitambulisho. Vitambulisho tulivyopewa vina faida kubwa kwetu. Kwa mfano leo wamachinga kwenye maeneo ya miji wanapata mikopo, wanapata bima za afya, wanafanya biashara zao bila kusumbuliwa. Lakini kubwa zaidi, sisi Mheshimiwa Rais ametutoa utumwani.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa waendesha bodaboda wilaya ya Temeke Saidi Chenja amesema walikuwa na zuio la kuingia mjini tangu 2015, lakini kwa sasa wanaingia mjini.
Majina naitwa Saidi Chenja, ni mwenyekiti wa umoja waendesha pikipiki wilaya Temeke, lakini vile vile ni mweka hazina wa shirikisho la vyama vya bodaboda mkoa wa Dar es Salaam. Sisi kama vijana waendesha pikipiki, wasafirishaji wadogo wadogo maarufu bodaboda na bajaji, pikipiki za miguu miwili na pikipiki za miguu mitatu, tamko letu kwa mkoa wa Dar es Salaam na kwa ujumla kwa nchi nzima, la kwanza lazima tuhubiri amani. Amani ndio tunu ya taifa, la kwanza. Lakini hata hiyo kesho kutwa tunapokwenda kupiga kura tarehe 28 ni lazima tufanye maamuzi sahihi. Hata sisi kama walivyoongea ndugu zetu wa machinga kwamba hata sisi hakuna serikali tulikuwa tunaiunga mkono. Viongozi wengi walikuwa wanapita wa vyama vingi vya kisiasa na kutupandia sisi kama majukwaa, kisha wao wakishafanikiwa wanatutelekeza, wanatuacha. Lakini miaka mitano ya Mheshimiwa Rais Dr. Joseph Pombe Magufuli tumeona tulikuwa tuna zuio la kuingia mjini toka 2015, lakini sasa hivi tunaingia mjini.
Nao machinga wakawa na haya ya kusema.
Kitambulisho hichi kimetufanya leo hii katika ofisi zetu za wafanya biashara ndogo ndogo kuna kitu kinaitwa vikoba. Leo tuna vikundi karibia vitano vya vikoba vinaanzia saa 6. Hii yote ni kwa ajili ya Mheshimiwa Magufuli. Kama asingekuwepo Mheshimiwa Magufuli kutuondolea adha ile ya kukimbizwa kimbizwa, leo hii tusingekuwepo na kufanya haya ambayo leo tunaoyafanya. Lakini la pili, katika ofisi yetu ya wafanya biashara ndogo ndogo leo hii tuna bima ya afya. Haijawahi tokea miaka yote ya uhuru machinga kuwa na bima ya afya inayopatikana katika ofisi yao ya wafanyabiashara ndogo ndogo. Hilo jambo nampongeza sana Mheshimiwa Magufuli.
Kafanya makubwa sana hususan kwenye sekta kama ulivyozungumzia sekta ya bodaboda. Katika mambo makubwa ambayo yalishajitokeza huku kwetu kwamba ni pale serikali iliporidhia kutambua sekta ya usafiri na usafirishaji wa abiria kutumia pikipiki nchini kuwa ni jambo ambalo linakubalika katika sheria na likapitishwa na Bunge. Lakini jambo lingine, serikali ya Chama cha Mapinduzi ilifanya jambo kubwa sana kwenye sekta ya usafirishaji kwa kuruhusu ofisi ya msajili kusajili vikundi, vyama na taasisi mbalimbali kwa nia njema, ili ifikie wakati taasisi hizo ziweze kuimarisha sekta hii kwa ajili ya maendeleo ya taifa.